Sasa movie yetu ya leo imeanza na kijana mmoja anaitwa Lorenzo. Lorenzo muda huu anaonekana anapiga nduki kwelikweli, anakimbizwa na wanajeshi, na sababu ya hao wanajeshi kumkimbiza ilikuwa ni kwamba bwana Lorenzo alikamatwa akimwaga mayonnaise kwa mke wa mfalme bwana. Na huyu mfalme ambaye alimkamata Lorenzo akiwa anakula mema ya nchi kwa mkewe alikuwa anaitwa Mfalme Jabino. Sasa bwana mfalme akawa ametuma watu wake ili waweze kumkwida jamaa bwana, kwa sababu inauma mwanangu kuliwa mke alafu mke wa mfalme. Akasema haiwezekani. Wanajeshi wakaanza kumkimbiza kijana, na Jabino alikuwepo nyuma ya wale wanajeshi waliokuwa wanamkimbiza Lorenzo. Lakini pia tunakuja kugundua kwamba Lorenzo naye alishawahi kuwa mwanajeshi. Sasa wanajeshi wawili wakawa wamemkwida sehemu, akawaua wale pale pale bwana, alafu akakimbia, na wanajeshi wengine wakaendelea kupambana kutaka kumkamata bwana. Lorenzo akawa amekimbia amekimbia mpaka asubuhi. Sasa akiwa amefika sehemu hivi, miongoni mwa washikaji zake wakawa wamegundua kwamba mshikaji wao yuko kwenye matatizo makubwa. Sasa akaamua kumsaidia pale, akamletea farasi. Sasa Lorenzo akachukua yule farasi alafu akamshukuru sana rafiki yake kwa msaada aliyompa, na yeye akasepa pale bwana. Lakini upande wa pili ndani ya kanisa tuna kuja kuonana na jamaa mmoja anaitwa Justin ambaye alikuwa anafanya painting, anachora michoro ya ndani ya kanisa, na kwa muda mrefu sana ambao amefanya kazi pale, jamaa alikuwa hajalipwa bwana, yaani anadai hela nyingi sana. Lakini pia jamaa kumbe alivyokuwa amekuja kanisani hapa kwa ajili ya kufanya kazi, licha ya kuwa hajalipwa, lakini mshikaji alikuwa na mpango wa kuiba, kwa sababu unajua makanisa yanakuwa na vitu vingi vya thamani. Sasa lengo lake lingine lilikuwa ni kwamba mimi nataka niwaibie hawa wapuuzi. Lakini muda mfupi baadaye Justin akawa amegundua kwamba yule father, yani yule padri wa lile kanisa alikuwa amefariki. Sasa akaona hii ni opportunity bwana, akaenda kwenye vifaa vyote alivyokuwa anamiliki father, akavichukua na kuvimiliki yeye, hadi mavazi yake akavaa bwana, na akajifanya yeye ndiye father mpya pale kwenye ile kanisa bwana, na akaamua kuitumia ile kama advantage kwake kwa namna yoyote. Akasema hapa lazima nipige pesa hapa kudadadeki. Sasa pia kwenye ile kanisa alikuwepo binti mmoja mrembo kwelikweli alikuwa anaishi hapa, na huyu alikuwa ni princess, na wazazi wake walikuwa wameshafariki, yani wametoka tu kufariki, na yeye ikabidi ahamie hapa. Na kusema kweli alikuwa yuko peke yake kwa sasa. Sasa akiwa pale alikuwa na huzuni sana, akiwakumbuka wazazi wake, akikumbuka maisha aliyokuwa anaishi ufalmeni. Lakini muda mfupi baadaye akawa amekuja mfalme Jobino, na Jobino kipindi chote hicho amekuwa anampenda sana princess. Akamwambia pale, usijali, mimi nipo kwa ajili yako, nitakulinda na nitakujali na kufanya maisha yako yawe mazuri. Lakini kiuhalisia ni kwamba binti yetu princess alikuwa hana mpango kabisa na bwana Jobino, alikuwa hampendi hata kidogo. Akaamua pale kugeuka na kuanza kuondoka bwana. Lakini ile anageuka anaanza kuondoka, Jobino akamwambia, sikiliza we binti, baba yako ninamdai fedha nyingi sana, hajanilipa kabla hajafariki, na aliniambia kwamba asiponilipa on time kabla hajafariki basi ataniozesha wewe, wewe utakuwa mke wangu. Lakini princess akamwambia, sikiliza, baba yangu alishachagua mwanaume wa kunioa, na huyu ni prince kutoka Russia, anaitwa Alejandro, na nimeshamwalika bwana Alejandro kuja kunioa wiki 2 zijazo. So wiki 2 zijazo mimi nitakuwa mke wa mtu tayari. Wewe Jobino umetokea wapi? Baba yangu mimi hajawahi kuniambia maneno. Lakini princess akamwambia, ninamuogopa sana Prince Alejandro na siwezi kabisa kumfanyia unyama wa namna hiyo ambao wewe unataka mimi niufanye. Lakini kwa sababu baba yangu alishampa yeye mimi kwake, basi nitamsubiri yeye. Lakini Jobino akamwambia, usijali, mimi nitakulinda na hakuna ambacho atakufanyia. Kumbuka binti hampendi kabisa Jobino, lakini kwa sababu moyo wa princess ulikuwa upo kwa Alejandro, akaamua kukaa kimya na kumsikiliza tu jamaa kama mjinga. Sasa upande wa pili tunamwona Lorenzo amekimbia, ameenda mbali sana. Na baada ya kusafiri kwa muda mrefu sana, akawa amekutana na mwanaume mmoja hivi akiwa amebeba mtu ambaye ni mgonjwa kwenye toroli bwana. Na Lorenzo akasimama pale akamwambia, ndugu yangu, naomba unisaidie directions, anataka location ya sijui wapi anaenda. Huyu jamaa akawa amegundua kwamba Lorenzo atakuwa anakimbia kutokana na crime, yani maovu aliyoyafanya. Sasa anawakimbia wakubwa. Sasa akamwambia, sikiliza, kuna kijiji hapo jirani na kuna kanisa hapo. Sasa inabidi uende kwenye hicho kijiji ukajihifadhi hapo kanisani na ukatubu dhambi zako. Lorenzo akamwambia kwamba mimi nitaenda kufanya nini kwenye hilo kanisa bwana? Akamwambia lakini sikiliza, pale wanahitaji mfanyakazi pia. Sasa wewe nenda pale ukafanye kazi pale. Wanahitaji mtu wa kufanya kazi kwenye garden, na mimi pia nilishafanya kazi pale, lakini sasa hivi ni mgonjwa na ndio maana nimeacha kufanya kazi pale. Akamwambia Lorenzo, wewe unaweza ukapata kazi pale. Akamwambia lakini kuna masharti pale. Watu wanaohitaji kufanya kazi pale ni viziwi na mabubu, yani mtu awe bubu na awe kiziwi. Na kusema kweli, Lorenzo akawa ameshajua pale kwamba anatakiwa aende akapretend ili apate kazi pale, kwa sababu akipata kazi itamhifadhi. Eneo la kanisa yule mpuuzi hawezi akaja kuleta vurugu. Sasa wakiwa wanaongea pale, wale wanajeshi wa mfalme wakawa wamefika pale. Lorenzo alivyowaona akapiga nduki kweli kweli. Na alipofika mbalimbali kidogo amewapoteza, ilibidi awachanganye. Akapanda kwenye mti na akaacha farasi wake aende. Sasa wanajeshi waliofika pale wakajua kwamba Lorenzo amepita na farasi bwana. Wakaanza kumfuata yule farasi. Lorenzo yeye akiwa juu ya mti bwana. Sasa ile jamaa wamepita tu, ule mti bwana aliokuwa ameudandia Lorenzo ukakatika bwana. Lorenzo akaanguka, akaangukia kiuno na akazima pale pale bwana. Muda mfupi baadaye Lorenzo ile anaamka akashangaa kuona amezungukwa na wanawake, yani masista wanne bwana, na akajifanya bado yeye amezima pale, lakini akiwa anawaangalia na kuwazoom pale, na wale masista wakamchukua na kumuingiza ndani ya kanisa, na ndani mle Lorenzo bado akajifanya bado amezimia bwana, na oya, wakaanza kumshikashika bwana, wakijua kwamba jamaa ameumia kutoka kwenye kuanguka juu ya mti. Wakainua nguo zake na kuanza kushika tumbo lake, wanapandisha oya. Asikwambie mtu. Anashikwa Lorenzo na asisimuka mimi. Hawa masista ni wazuri vibaya mno. Oya, hivi ni Zambia eh? Lakini sister mmoja akaenda mbali zaidi bwana, akataka kuanza kumnyonya mate pale. Unajua masista wakati mwingine wenyewe wanakuwa wauni wauni eh? Lakini bahati mbaya au nzuri, kiongozi wao, kiongozi wa masista akawa ametokea pale. Wakapretend pale kama walikuwa wanamwangalia tu mgonjwa bwana. Sasa alipomwangalia pale, wale masista wengine wakamwambia yule kiongozi wao kwamba sister, huyu jamaa alianguka kutoka mtini na haongei wala inaonekana hasikii. Inawezekana kwamba Mungu amemtuma kwetu kwa ajili yetu sisi. Na kweli bwana, sister mkuu yule akaona this is perfect. Yani akaona wamepata kitu bwana. Akamkagua pale na yeye na kujaribu kuongea naye, lakini jamaa hakujibu chochote wala hakujifanya kwamba anasikia. Akapretend kabisa kwamba yeye ni kiziwi kabisa na hawezi kuongea. Sasa kwa sababu hiyo ikabidi wamchukue Lorenzo bwana. Wakamchukua na kumuingiza ndani na wakamweka kwenye bathtub pale nini na kumuogesha jamaa. Na kwa sababu alikuwa hasikii na hawezi kuongea, masista nao wakachojoa bwana, wakazama kwenye eneo la kazi pale kwa ajili ya kumuogesha kijana. Sasa sheria ni kwamba lazima umuogeshe kijana na wewe ukiwa kibwido. Oya. Sasa upande wa pili, Princess akawa ameamua kumuita rafiki yake kwa sababu Jobino alikuwa anamzingua sana. Sasa marafiki zake Alisa pamoja na Samona wakawa wamefika pale, wakiwa wamekuja pale na boyfriend zao, yani unajua. Wakamwambia kwamba Jobino ananitesa sana, ananisumbua hapa, ananinyanyasa kingono kama mwanamke kwa sababu anataka kunioa na mimi simtaki, sitaki kabisa kuolewa naye. Na mimi ndoa yangu imeshaandaliwa na baba yangu kutoka kwa Prince anayetoka huko Russia. Sasa siwezi kuolewa mimi na Jobino hata iweje. Akati wanaongea hivyo, Jobino alikuwa hayuko mbali, anasikia kila kitu. Akaanza kufoka pale na kusema kwamba nyie mnaongea nini? Kwa nini mnanizungumzia kati niko hapa? Akaambia nyie wanawake wengine wote ondokeni, mwacheni Princess peke yake. Huyu ndiye anayekwenda kuwa mke wangu. Na lengo lake lilikuwa ni kuwafukuza hawa ili aweze kumchukua Princess kwa nguvu kabisa. Sasa alivyoona hawaondoki, jamaa akachomoa mapanga pale na kutaka kumtishia yule jamaa. Na wakiwa mle ndani sasa, Justin akaamua kutokea. Mnamkumbuka Justin pale mwanzo eh? Akaamua kutokea na kusogea na kusema kwamba sikilizeni, mimi ndiye father wa hili kanisa na yoyote anayepiga kelele ndani ya kanisa hairuhusiwi. Haya, ondokeni haraka. Baada ya kuona vile, unajua Jobino alikuwa anaheshimu sana kanisa, akaamua kutoka na timu yake wakaondoka bwana. Sasa bwana, marafiki zake na huyu princess wakaamua kumchukua na kumpeleka kwenye lile kanisa la kijiji kile kule ambako yupo kijana wetu bwana, na lengo lao lilikuwa ni kumuhifadhi kwa sababu huku sio salama tena kwake, mpaka pale ambapo Alejandro atafika, atakuja, ndio itakuwa msaada wake akishaoleka kwa Alejandro, manake yule mfalme hatomsumbua tena. Na walifanya hivyo kwa sababu walijua kabisa kwamba eneo la kanisa Jobino hatokuja kuleta usumbufu, na wakaamua kuondoka pale kabisa na Father Justin. Kumbuka Justin ni father wa mchongo. Wakaondoka naye ili Alejandro akija tu awafungishe ndoa hapa, yani ya chap chap yani. Lakini waliamua kwamba Princess atangulie kwanza ili kuwachanganya hawa, alafu siku inayofuata wambebe Father Justin pamoja na hao marafiki zake wengine waende kule kwenye convent kule ambako kijana wetu yupo. Sasa sini inayofuata tunamuona Princess amepelekwa kule kwenye kanisa la kijijini kule, na huku ndiko ambako Lorenzo yupo. Na Lorenzo ameendelea kufanya kazi zake za bustani pale akijifanya kwamba yeye ni kiziwi na hasikii chochote. Na Princess alipofika pale, masista wawili wakasogea pale na kuanza kumwandaa, wakataka kumvalisha manguo kama waliovaa wao ili mfalme akija pale asije akaleta vurugu hata kidogo. Lakini wakiwa wanafanya vile, Princess akawa amemuona Lorenzo akiwa anatembea juu ya ukuta bwana. Akasema yule kijana ni nani? Masista wakasema kwamba huyu kijana ameletwa hapa na Mungu kutoka mbinguni. Wakamwambia kwamba ni mwanaume bora sana, ni mwanaume mzuri kweli kweli. Zaidi ya yote ni kiziwi na ni bubu. Kusema kweli, hadi Princess alivyomuona jamaa akamuona ni mwanaume kweli kweli, akamtamani tamani kwa namna fulani hivi, lakini moyoni mwake anajiambia kwamba mimi ni mke wa Prince kutoka Russia. Lakini muda mfupi baadaye Prince Alejandro kutoka Russia akawa amefika pale na mafarasi yake na nini nyumbani kwa kina Princess. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, Jobino alikuwepo yuko pale tayari. Na Alejandro alipofika pale akawa amekutana na Jobino uso kwa sura, akijua kwamba ndiye baba yake na Princess. Akamwambia kwamba mimi ni mume mtarajiwa wa Princess na nimekuja hapa kwa ajili ya kukamilisha jambo letu la ndoa. Na akamwambia kwamba nimekuletea zawadi nyingi sana mfalme, na naomba uniambie Princess yuko wapi, nimekuja kwa ajili ya kumchukua. Sasa mfalme akamwambia unasemaje wewe? Unajua nani unayeongea naye? Akamwambia kwamba mimi ni mume mtarajiwa wa Princess. Aya, wewe uliyekuja kumuoa mke wangu, paki vitu vyako na vizawadi vyako uondoke hapa haraka iwezekanavyo. Unatoka Russia huko unajifanya umekuja kuoa mke wangu. Mfalme naye anakaza eti bwana. Lakini Prince akamwambia kwamba sikiliza wewe. Jamaa hakujifanya mnyonge naye. Akamwambia mimi nimesafiri safari yangu yote hiyo ili nije nichukue mke wangu, alafu nataka kuniletea uhuni hapa? Haiwezekani. Jamaa likakaza pale bwana. Alejandro akasema nitamuoa mimi mwenyewe, hakuna mwanaume mwingine atakayemuoa Princess. Sasa akiwa anaondoka pale, Alejandro akakutana na mmoja ya watu ambao ni waaminifu zaidi kwa Princess. Akamwambia kwamba kila kitu kimeandikwa kwenye hii diary. Akamkabidhi diary pale na kumwambia kwamba ndoa yako wewe na Princess itafanyika sehemu nyingine, sio hapa, kwa sababu sasa hivi Princess amejificha kwenye kijiji cha pili ambako ndiko harusi yenu itakakofanyika. Anakusubiri kweli kweli. Sasa baada ya kuona hivyo, jamaa akachomoka chap na wanajeshi wake kwenda kuonana na Princess. Sasa kabla hujafika mbali, kama kuna movie ambayo unaipenda kwenye chaneli yetu na hiyo movie imefichwa vitu vingi, unajua mambo ya mayonnaise huwezi ukaonyesha hapa YouTube. Sasa kama wewe ungependa kuipata hiyo movie, basi utatuambia na tutakuuzia hiyo movie. Utatuma message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo kwamba bwana, mimi hiyo movie hiyo ninaipenda sana. Unajua movie kadhaa ambazo tuna post ambazo zina mayonnaise nyingi huwa tunatoa ili YouTube wasije wakatufungia channel. Sasa mbona niwaambie mashabiki zangu wale ambao mnapenda movie za namna hiyo, sio movie hizo tu, hata movie za kawaida, series unataka na movie nyinginezo unazozifahamu wewe lakini hujazipata, unaweza ukanitafuta na ukanambia, mimi nikakutafutia hiyo movie na nikakupatia. Na vipi? Sasa kule kwenye mjengo kule kanisani, masista wawili wamemletea Lorenzo chakula bwana. Sasa walipomletea chakula wakamwambia kwamba wewe umeletwa na Mungu hapa, na kwa sababu hiyo inabidi tukuhudumie kwa namna yoyote ile bwana. Wakaanza kuchojoa bwana. Kijana akaenda kujifanya kwamba yeye ni kiziwi na haongei bwana. Mambo ya kumwaga mayonnaise tena unajua lazima uwe mpole pale. Sasa sijui mambo yakimfika kichwani atafanyaje. Unakuta sauti imetoka ghafla kudadadeki. Sasa upande wa pili, Alisa pamoja na Samona wakawa wako kwenye gari wanasafiri kuelekea ufalmeni kule ambako Princess yupo, yani kule kanisani kwa ajili ya kwenda kusherehekea harusi yake kwa sababu siku zimekaribia.
Na Samona na mwenzie walikuwa wako na maboyfriend zao pale pia. Lakini ghafla bwana, mademu wawili wakawa wametokea kwa mbali, ambao wakawa wanaomba msaada, wakawaomba wale vijana wa kiume, yani maboyfriend wa hawa mademu, wakawaomba msaada. Sasa hawa mademu ikabidi wawachukue wale jamaa wawili waende moja kwa moja mpaka kwenye zizi la ng'ombe na kuambia kwamba tunaomba mtusaidie kukamua ng'ombe hao bwana. Oh yeah. Sasa hawa mademu bwana wakazidisha bwana. Sio kuwafundisha tu, lakini wakazidisha mpaka kuanza kuwafanyia vitu ambavyo vikawa vinapelekea vijana wakaribia kumwaga mayonnaise. Lakini ghafla muda huo Samona akawa amefika pale na akafoka kweli kweli kuwakaripia wale maboyfriend zao na kuambia kwamba ninyi wanaume hivi mnajielewa kweli? Hao mademu wamewadanganya kidogo tu, mmeshakuja na mnataka mlale nao. Jamaa wakamind kweli kweli, mayonnaise hazijakamuliwa hata kidogo. Ikabidi tu waondoke pale. Sasa huku kanisani kwenye hiki kituo cha masista, Bwana Lorenzo alikuwa anahudumiwa vizuri kinoma yani. Oh, jamaa alikuwa anaenjoy maisha vibaya mno. Wanamuogesha pale alafu baadaye wanamchukua na kumpeleka kwa sister mkuu bwana. Kwa ajili ya kula chakula cha jioni pamoja. Sasa unajua nikisema chakula cha jioni. Lakini princess akawa amemuona Lorenzo na kumuona kwamba huyu kijana ni mzuri sana. Na anajua namna ambavyo masista wengine kumbe wanamtumia vibaya Lorenzo bwana. Na hilo jambo likamfanya apate wivu kwamba hawa wanamla Lorenzo peke yao, wakati na mimi pia nimeanza kumtamani. Sasa siku inayofuata Lorenzo akiwa kwenye bustani amechoka kwelikweli. Akawa ameenda sehemu kuna maji hivi yanamwagika na akawa amejimwagia mwagia maji pale huko anaimbaimba bwana. Alafu akawa ameenda kwenye chumba chake ambacho ni chumba cha kupumzikia muda wa kazi mchana, kiko mbali kidogo na jengo. Akawa anaimbaimba pale vijimbo vyake pale vya Diamond na nini. Lakini princess akawa amempelekea chakula Lorenzo. Akawa amesikia Lorenzo akiwa anaimba bwana, na akawa anajifanya kwamba hakumsikia Lorenzo akiimba. Na muda huo sasa akaanza kuvua nguo ili na yeye sasa amuenjoy bwana Lorenzo. Lorenzo alivyoona vile akaamua kumfungua ili aione sura yake, lakini princess akamwambia hapana, mimi nataka wewe ujifiche sura, na kumwambia kwamba unasikia, mimi nimeanza kufall in love na wewe, sio kama wale masista wengine. Mimi ninamaanisha na niko tayari kuuacha usista kwa ajili yako. Lorenzo akiwa amefungwa macho hapo akamchum. Oya, hilo chum lilikuwa ni chum matata sana bwana. Kusema kweli, Lorenzo alikuwa confused, alichanganyikiwa kwa sababu hilo chum tu lilikuwa ni tamu kiasi hicho. Je, yeye mwenyewe angemwaga mayonnaise ingekuwaje? Sasa upande wa pili, marafiki zake na princess wakawa wamechoka, wakaamua kupumzika sehemu kwa ajili ya kuendea kwenye hiyo safari ya kwenda kwenye harusi kule ambako princess yupo. Lakini mnamkumbuka Father Justin, Father wa mchongo, akamwambia sikilizeni, nyinyi mtaendelea na safari hii, lakini mimi nitapita njia ya shortcut ambayo itanifanya niwahi, kwa sababu mimi natakiwa niwahi mapema kabla yenu ninyi, na haitakiwi tusafiri pamoja, hata tukivamiwa wote tutakuwa tumepotea. Kweli bwana, jamaa akachukua zake farasi pale na kusepa bwana. Lakini pia upande wa pili Prince Alejandro pamoja na wanajeshi wake wakawa wanasafiri kwa spidi ya hatari sana kuelekea kule ambako princess yupo. Lakini wakiwa njiani, wanajeshi wa Jobino wakawa wamefika pale bwana, wakawa ambush pale na kuwaua wanajeshi wote wa huyu prince kutoka Russia bwana. Na kwa bahati tu prince akawa ametoroka na kuweza kufanikiwa kuwa hai pale. Akawa amekimbia umbali mrefu sana mpaka sehemu kuna mto bwana. Na alipofika pale akawa amemuona mwanamke akiwa anaogelea eneo lile lile pale, ambaye huyu mwanamke alikuwa ni yule rafiki yake na princess, yani Lisa bwana, akiwa anaogelea pale. Na prince alivyomuona akamwambia, wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni bibi harusi, ninamsubiri bwana harusi wangu. Prince akamwambia kwamba ai, kumbe na mimi nimekuja huku kwa ajili ya kuja kumuoa princess, na ndiyo maana napambana kuja kumfuata. Wanajeshi wangu wameuliwa, lakini sasa sijui nitafanyaje. Lisa chapo akamwambia kwamba ha, mimi ndiye princess, kumbe wewe ndiye mume wangu. Unajua hawa bwana wanakuwa hawajuani, wazazi wao wanaamua kwamba mtoto wako na mtoto wangu wataoana kutoka ufalme huu na ufalme huu. Jamaa akamwambia kwamba kumbe ni wewe. I say, nilitamani sana nikuone na nilikuwa sikufahamu, nimefurahi, wewe ni mrembo sana. Lisa akatoka kwenye maji na kumsogelea jamaa. Lisa alikuwa yuko mtupu wa kuzaliwa bwana. Oya, pale pale wakaanza kuchumiana bwana. Sasa muda mfupi baadaye tunaona wiki imeshaisha. Kumbuka Prince haonekani aliko kwa sababu itakiwa aje kumuoa na ameshachukua Lisa kule. Imeshapita wiki, inabidi Princess aondoke hapa. Hapa itakiwa kukaa wiki tu. Hatakiwi kukaa zaidi ya wiki kwa sababu hii ni sehemu ya masista. Sasa akati anaondoka akaenda kwa sister mkubwa yule na kumwambia kwamba sister, kuna kitu nimegundua. Lorenzo sio kiziwi wala sio bubu.
Anaongea kabisa yule mpuzi. Nimemsikia akiwa anaimba kule kwenye bustani siku moja. Oya, sister mkubwa akawa ameshtuka na kuogopa kweli kweli, akijua kwamba Lorenzo kumbe anajua siri zao zote na anaweza kwenda kuzizungumza siri zao maeneo mengine. Akaamua kutoka na kwenda chumbani kwa Lorenzo ambako amelala bwana. Akapiga kelele kubwa sana sikioni kwa Lorenzo bwana. Lorenzo akaluka akashtuka. Unajua tena ukiwa usingizini. Na ndipo huyu sister akawa ameshtukia kwamba huyu mpuzi kumbe kweli ulikuwa unatudanganya. Akamfukuza pale na kumrushia nguo zake zote bwana. Sasa muda mfupi baadaye gari likawa limefika pale kwa ajili ya kuja kumchukua princess. Na Lorenzo akiwa amekaa pale pembeni akawa anamwangalia princess akiwa anaondoka bwana. Akamwambia, vipi unaenda wapi? Tafadhali naomba uondoke na mimi. Kumbuka Lorenzo alivyomuona princess, yeye anamjua huyu princess kama princess tu, hakumjua kwamba ndiye yule aliyemchumu siku ile akijifanya ni sister. Kweli bwana, princess akawa amekubali na kuamua kuondoka naye bwana. Na siku moja inayofuata wakawa wamefika pale kwenye palace, yani kwenye jumba la kifalme. Akawa amemsaidia kushuka pale kwenye gari na akamwambia kwamba princess, hongera sana kwa harusi yako inayofuata hapo mbeleni. Ninakutakia kila la heri kwenye harusi yako. Alafu yeye akageuka na kuanza kuondoka bwana. Lakini princess akamwambia, njoo usiondoke. Unaweza ukakaa hapa kwangu mpaka pale ambapo harusi itakuwa imeisha. Tafadhali usiondoke. Kwa sababu mwamba pia alikuwa hana kwa kwenda. Nakumbuka anatafutwa na mfalme bwana. Ikabidi tu aamue arudi kwa princess. Na kwa sababu wageni hawapo basi hamna shida. Sasa wakiwa wamekaa wanakula chakula, princess akamuuliza Lorenzo, Lorenzo, utaoa lini na utamuoa nani? Lorenzo akasema, niongee tu ukweli, kuna mwanamke alinichumu bila mimi kumjua akiwa amenificha macho yangu, na alikuwa sister na alisema kwamba atauacha usista kwa ajili yangu. Sasa mimi nime fall in love na huyo mwanamke kuliko kitu kingine chochote, na ndiye mwanamke pekee ninayedhani nitamuoa kwenye maisha yangu kwa sababu ninampenda sana. Sasa princess baada ya kusikia maneno akajisikia furaha sana, kwa sababu yeye ndiye aliyemchumu kijana. Akaona kabisa kwamba kijana ni wake sasa. Na wakawa wanaongea mambo mengi sana deep. Wakaingia kwenye conversation za mahusiano deep kweli kweli, wakaanza kutembea kwenye bustani. Na princess akamuuliza kwamba utamtambuaje kwamba ni yeye, kwa sababu alikuchuma mara moja tu. Lorenzo akasema kwamba ninajua kwamba siku moja Mwenyezi Mungu atamleta kwangu. Lakini princess akamsogelea bwana na kumwambia kwamba unaonaje ukifunga macho na ukanichumu mimi, labda ninaweza nikawa mimi ndio yule mwanamke uliyedhani unampenda sana. Lengo lake lilikuwa ni kutaka kumkumbusha kwamba yeye ndiye yule msichana aliyemchumu siku ile, unajua tena. Na ile anataka tu kugusanisha lips zao, ghafla bwana Jobino na wanajeshi wake wakawa wamefika pale. Na princess akawa na hofu kweli kweli, akamwambia Lorenzo, kimbia, kimbia haraka sana. Lakini Lorenzo na yeye alikuwa anamjua Jobino vizuri sana, na akaamua kumsogelea na kusema kwamba leo bora nife mbele ya princess, lakini nimlinde huyu princess. Oya, wakaanza kupigana pale Jobino na Lorenzo, lakini Jobino akaanza kumshinda nguvu Lorenzo. Kumbuka Jobino ni mfalme bwana, na princess akaamua kuja pale mbele yake na kumwambia kwamba wewe Jobino, ukimuua Lorenzo hunioi mimi. Sasa baada ya kusikia maneno, Lorenzo akashtuka kweli kweli. Ha, princess, unataka kuolewa na ili takataka, ili jamaa la hovyo hivi, kumbe ndo huyu mumeo? Ah, nimekushusha vyeo yani. Lakini princess hakuongea neno lolote bwana. Jobino akamkamata Lorenzo na kuingia naye kwenye jumba la kifalme, kwenda kumfunga kwenye jela mle ndani. Siku inayofuata asubuhi tunaona Jobino akiwa anaongea na princess. Princess akamwambia, sikiliza Jobino, ukitaka kunioa mimi unatakiwa umwachilie Lorenzo bwana, awe huru kabisa. Lakini Jobino akakataa. Lakini akamwambia kwamba usipomwachia basi mimi si wako tena. Kweli bwana, Jobino alikuwa yuko desperate sana kumpata princess, akakubali kwenda kumwachia bwana. Lakini muda huo kumbuka, Justin ndiye alikuwa anajifanya yeye ni father, father wa mchongo. Akawa amefika pale kwa ajili ya kuwafungisha ndoa hawa. Sasa kabla ya ndoa walikuwa wanatakiwa waende kwa father na kuongea kutubu dhambi zao, ile unajua ile Kikatoliki ile, unaenda unaongea mambo yako yote, alafu father anakusomea vitabu pale ili uweze kusamehewa. Sasa wakiwa kwenye hayo mazungumzo, princess akamwambia Father Justin kwamba mimi simpendi huyu jamaa, amenilazimisha anioe na mimi ninampenda Lorenzo father, tafadhali fanya lolote unisaidie. Akampa kibegi cha coin cha hela. Kumbuka Justin sio father au padri, yeye ni wa mchongo tu yeye. Sasa hela alivyoziona ni nyingi vile, akasema kuda dadeki, siwezi kuziacha. Akachukua bwana. Lakini lengo lilikuwa ni kwamba Acheleweshe sherehe zao za ndoa ili Lorenzo aje kumsaidia au yule prince kutoka Russia aje pale na kuokoa ndoa yake. Lakini pia Lorenzo hajui kwamba mimi ndiye mwanamke niliyemchumu na ninajua kabisa Lorenzo atakuja kuniokoa. Lakini upande wa pili tunaona wanajeshi wakiwa na mweskoti Lorenzo kumtoa eneo la ufalme ili wampeleke msituni kwa ajili ya kwenda kumuua, wamuulie mbali ili princess asije akajua kwamba Lorenzo amefariki. Oya, Lorenzo akawawahi bwana, akawatandika wote na kuwaua kabla wao hawajamuwahi. Lakini muda huo huo prince kutoka Russia akawa amefika pale na kumuuliza Lorenzo kwamba ninataka kwenda kwenye ufalme wa princess kule, ni wapi? Nimepotea njia. Lorenzo akamwambia kwa nini unataka kwenda kule? Lakini huyu prince akamwambia ninatakiwa niende nikamuokoe princess. Baada ya kusikia maneno, Lorenzo akachukua panga pale na kuanza kwenda na jamaa kule ufalmeni bwana. Lakini kule ufalmeni muda wa sherehe za harusi na ndoa zikawa zimefika bwana, na Father Justin akawa amesimama pale kwa ajili ya kuwafungisha ndoa, lakini akawa anawachelewesha kweli kweli, akawa anasoma kitabu kwa muda mrefu kweli kweli. Lakini ghafla bwana Prince akawa amefika pale na kuanza kushoot, akiwashoot watu wa Jabino pale, na muda huo huo Lorenzo naye akawa amefika pale bwana, akaanza kupigana na wanajeshi wa Jobino pale bwana. Sasa kukatokea mabishano baada ya wanajeshi wote kufa kati ya Prince pamoja na Lorenzo kwamba nani anatakiwa kugombana na Jobino. Kila mmoja anamwambia Jobino, mimi ndiye ninaye muwinda hapa, mimi ndo nigombane naye. Lakini baadaye ikabidi Lorenzo agombane na Jobino bwana, wakapigana sana pale. Mwishowe bwana Lorenzo akamshinda Jobino. Jobino akaangukia kwenye kisima kirefu sana cha maji. Na yule prince akamshukuru sana Lorenzo kumsaidia bwana, akamwambia kwamba wewe kuanzia leo ni rafiki yangu. Sasa princess alipofika pale, prince akaja bwana, akamwambia kwamba nimekuja kukuoa. Akamwambia mimi siwezi kuolewa na wewe kwa sababu ninampenda mwanaume mwingine. Sasa alivyoondoa shela lake, prince akasema ah, wewe sio princess, wewe sio yule princess wangu ambaye natakiwa kumuoa. Lakini muda mfupi baadaye Lisa rafiki yake na princess akawa amefika pale, kwa sababu yeye ndiye aliyedanganya na kusema yeye ndiye princess bwana. Oya, Prince akasogea pale na kwenda kumkumbatia Lisa bwana, akimwambia princess wangu umefika. Kumbe Lisa alijua kwamba anamkomoa princess, lakini kumbe alikuwa anamsaidia kwa sababu princess ameshazama penzini kwa Lorenzo bwana. Na muda huo princess na Lorenzo wakakumbatiana na penzi lao likaanzia pale, watu wakawashangilia kweli kweli, na Father Justin akawafungisha ndoa pale. Oya, kama umefika mpaka hapa mwisho, wewe ni familia au vipi? Na niwaambie ukweli tu kwamba ninawapenda ile kinoma noma ya.